Shabiki wa timu ya Yanga na mwanachama wa kikosi hicho Hussein Makubi Mwananyanzala amesema katika kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan amefanikisha kwa kiasi kikubwa kuifanya sekta ya michezo nchini kuwa na tija kwa kuongeza hamasa kwenye timu pindi zinaposhiriki michuano ya kimataifa. Mwananyanzala ameyasema hayo mapema leo wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya timu yake kutoa ubingwa ligi kuu msimu wa NBC wa mwaka 2023-24 ikiwa ni awamu ya tatu mfululizo. Amesema Rais Samia amefanya kazi nzuri kwenye sekta ya michezo kutokana na kutoa hamasa kwenye timu ambazo zimekuwa zikicheza kwa kununua magoli, jambo ambalo limekuwa likichochea kwa kiasi kikubwa watu kupenda michezo kutokana na mageuzi makubwa ambayo yamefanyika kwenye sekta hiyo.
Kwanza kwa ajili ya kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri aliyofanya kwa miaka mitatu. Miaka mitatu ya mama ina mafanikio mengi mazuri ambayo inabidi tumpongeze. Amefanya mazuri ya uendeshaji wa kazi na kwenye michezo amefanya kazi nzuri tangia ameanza mama miaka mitatu, timu ya Yanga inachukua makombe. Kwa ajili ya mama, sapoti ya mama imekuwa ni nzuri kwa wanachama wa Yanga. Na mimi nikiwa kama mwanachama wa Yanga kindakindaki nimejitokeza kumpongeza mama kwa kazi nzuri aliyofanya ya kuwasapoti vijana kwa Simba na Yanga. Lakini Simba wamefeli, Yanga wamesonga mbele kwa sababu wamepokea sapoti za mama na wakazikubali.
Labda upande mwingine, Mwananyanzala, unazungumziaje katika sekta ya michezo? Je, Mheshimiwa Rais alikuwa ni mhamasishaji mkuu katika upande wa michezo na wewe pia ulikuwa ni mdau wa kumuunga mkono. Katika sekta ya michezo, Mheshimiwa Rais ameperform kwa kiasi gani ndani ya miaka mitatu?
Ndani ya miaka mitatu Mheshimiwa Rais amebadilisha sehemu kubwa sana katika michezo, kwa sababu timu za Tanzania sasa hivi zimefahamika kimataifa, kitu ambacho kule nyuma kilikuwa hakifahamiki. Sasa hivi timu za Tanzania zinafahamika kimataifa kwa ajili ya mama alivyoanza kusapoti ndani ya miaka mitatu ya mama.
Mageuzi haya yanaashiria nini ukiangalia kwa upande mwingine katika sekta za michezo wa ndani lakini pia kimataifa?
Mageuzi haya yanaleta hamasa nzuri katika timu ya Tanzania, kwa sababu sasa hivi kama Yanga alivyochukua makombe na Simba ameshuka kuwa mpaka watatu. Kwa hiyo atajitahidi hata Simba kwa baadaye kwa ajili ya sapota hizi, labda wanaweza wakajitahidi mwaka kesho nao wakaendelea, kwa sababu sapota ya mama ndio inasababisha haya mageuzi ya mpira wa miguu kufahamika zaidi. Lakini sisi tuna ndoto ya kucheza hata na timu za Manchester, tutacheza nazo kwa sababu timu zimepanda sana. Mamelodi amejaribu mpaka wakadhulumu goli kwa sababu ya kutumia nguvu ya uzoefu wao kwamba ni wazoefu kimataifa, lakini wangetumia halali sisi tungecheza fainali ya kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi tunakokwenda katika mchuano wa kimataifa, nafikiri mama alipoanzisha ushindani wa kila goli wanavyofunga timu, anawapa hamasa ya kuwapa hela, inaamsha, kwa sababu vijana hakuna ambaye hapendi hela. Vijana wanaposikia jambo la hela mama anapotoa wanafurahi sana na wanapata hamasa ya kucheza. Kwa hiyo wakiendelea hivi hivi hata misimu ijayo tuna matarajio ya kufanya vizuri zaidi ya hapa tulipo.
Na Hussein Makubi Mwananyanzala.
Na matarajio yangu, kwa sababu mimi niliamua kumuunga mkono mama kwa kila goli linapofungwa natoa pesa anapotoa yeye, na nitaendelea kama kawaida kwa msimu ujayo, kwa sababu nimeshaona hamasa inavyowasababisha vijana kupata muli ya uchezaji. Kwa hiyo na mimi sitavunjika moyo, nitaendelea kwa sababu nimeona faida yake ya vijana wanapopata nguvu ya uchezaji na hamasa. Na mimi nina imani kwa hiki anachofanya mama kinamsukuma mpaka kwenye uchaguzi wa 2025 hata kuwa na mpinzani, kwa sababu katika mchezo Tanzania nzima ni Simba na Yanga. Utakuta mtu kama ni mshabiki wa Geita Gold, lakini timu kubwa anayoshabikia utakuta ni Yanga na Simba, na ndizo wanazoziunga mama. Kwa hiyo kwa uungaji huu wa mama kuna mpa support, na hata kwenye kufikia kwenye uchaguzi atapata Kula ambazo hazina mfano, kwa sababu ya anaunga vitu ambavyo watu wanavisapoti zaidi, kwa sababu Simba na Yanga ndio timu, ndio Tanzania, watu wote ni Simba na Yanga, na naziunga zote bila kuchagua timu. Hata mimi nilivyokuwa naunga bila kuchagua timu kama anavyofanya yeye, kwa sababu ya kusapoti ili kufika kwenye uchaguzi, yani ni kuchukua kura tu bila kusumbuka, sababu wote anawaunga, na Simba na Yanga ndio timu za Tanzania. Hamasa za mama zimechangia pakubwa sana, ndio maana unaona vijana walikuwa wanajitahidi wanafunga timu ambazo zilizoshindikana, lakini wakijua kwamba kuna milioni 10 nyuma yake. Kwa hiyo mkifunga goli 5 mna milioni 50. Kiangalia tena milioni moja moja yangu zinakuwa ni milioni 55. Kwa hiyo ile ni hamasa tosha, ni nzuri mno. Mtu akifunga magoli 5 anatoka na milioni 50, sio mchezo. Na hata wanavyoingia wanapeana kabisa kwamba jamani, twendeni, tuna hela nyuma kabla ya mambo mengine ya zawadi za timu, tuna hela za mama. Kwa hiyo wanapojitahidi hivyo ni hamasa tayari ya kuheshimisha nchi.